Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Basi kama ambavyo tumepata utangulizi mfupi wa nia ya ibada yetu ya misa kutoka kwa Baba Paroko Kasmiri Mahimbo, nia hiyo ndiyo ituongoze katika siku yetu hii ya leo, Wanakorogwe wote katika tukio hili, lakini pia na katika matukio yatakayofuata baada ya hapa. Kwa maana tumeambiwa katika utangulizi kwamba ni kuweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu kwa juhudi zinazofanyika ili kuweza kuwasaidia watoto wahitaji, watoto wetu, wadogo zetu katika nchi yetu, bara na visiwani, waweze kupata elimu wanayoitamani. Miongoni mwetu ni padre ambaye ni mkurugenzi wa MPEF, ambapo hapa paroko amelirudia mara mbili mbili, mara tatu, ikiwa na maana kubwa tu ni mfuko maalum wa elimu wa kuwachangia watu wale ambao wana uhitaji, wasiokuwa na uwezo wa kiuchumi, ambapo sisi sote ndio tunawajibika katika mfuko huo. Kwa hiyo ni vizuri tukatimiza wajibu wetu kama ambavyo tumeandikiwa katika maandiko matakatifu. Tumeona jinsi ambavyo Marta, Maria na Lazaro waliokuwa marafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ningesema familia rafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo, wanavyotufundisha nyanja zote za kuwa washiriki katika kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu, kwamba ni lazima kujibidisha katika tendo la ukarimu, na Marta ameshuhudia hayo. Lakini pia ni lazima kujibidisha katika tendo la kutafakari mafumbo ya Mwenyezi Mungu, kusikia neno la Mungu, kumsikiliza Mungu, kumkaribisha Mungu ndani ya mioyo yetu. Mariamu amekuwa mfano wa namna hiyo. Lakini pia tumesikia hapa simulizi la kaka yao Lazaro aliyekufa na akaitwa na Bwana wetu Yesu Kristo atoke nje akiwa mzima, kwamba katika familia zetu, katika jamii zetu, tuitambue nguvu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu katika kila jambo tunalolitenda. Mungu anaweza yote. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa ndugu zetu wanaotuwakilisha wameishi katika historia ya kawaida ya mwanadamu. Ukienda kuangalia vizuri, wameishi katika karne ya kwanza, lakini wameweza kutekeleza vizuri majukumu yaliyowapasa. Jukumu kubwa la upendo na ukarimu na kuwasaidia wale wanaohitaji, lakini hata jukumu la kuombeana wao kwa wao. Jukumu hili tumeachiwa sisi. Leo hivi tunapoletewa mbele yetu wazo la kuwachangia ndugu zetu, vijana wetu wahitaji, kutoka elimu ile ya awali kabisa, mpaka unapata degree. Litukumbushe wajibu tulionao ambao tumeukabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Angalieni ukarimu uliokuwa ndani ya familia ya Marta, Mariamu na Lazaro, hadi Bwana wetu Yesu Kristo akaona kwamba hii ni familia rafiki. Familia rafiki ni ile yenye ukarimu, ni ile yenye upendo, ni ile inayosikiliza na kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wanafamilia ya Korogwe, tunaalikwa leo na sisi kutembea kama familia hii, kuwa familia rafiki wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tuwe mimi na wewe ndio Marta, Mariamu na Lazaro tunaoweza kukaribisha wageni, kuhudumia wageni, kusikiliza wageni, kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kupokea neno la Mungu na kupokea neema za Mwenyezi Mungu. Hakuna Marta na Mariamu na Lazaro wengine katika karne hii, ni mimi na wewe. Jambo hili tunalolisema leo la kuwachangia watoto wetu, vijana wetu, ndio jambo la sisi Marta, Mariamu na Lazaro wa karne hii, tena wa hapa Korogwe. Tulitekeleze vyema. Mimi nilipoambiwa na askofu mteule nije nisimame hapa katika ibada hii ya misa kwa niaba yake, na nikifahamu jinsi ambavyo Padri Masangu, mkurugenzi wa MPEF, anavyohangaika na jambo hili, sikusita hata mara moja. Nilikimbia sana. Pamoja na kwamba jambo hili leo huko Handeni litakuwepo pia jioni, nikitoka hapa na mimi nawahi huko jioni katika ukumbi wa Zumbe ya Tongolwe huko Handeni, Wana Msondo Ngoma watatumbuiza. Chochote kitakachopatikana ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu wapate elimu bora wanayotaka. Na mimi juzi Jumapili nimewaahidia waamini kwamba Mungu akitujalia afya njema nitakwenda ukumbini, nitakwenda na mimi nitajitikisa kidogo, nitaonyesha mfano ili kusudi watoto wetu wachangie. Ile juzi wakati nawaambia hivyo, wakanitazama ni kama anataka kusema, "Padre, unathibitishaje maneno haya?" Nikawaambia ngojeni niwaelekeze, tukifika tutakavyoimba. Nikakumbuka wimbo mmoja, tukawimbo tukakipande, unajua ni zamani sasa. Msondo Ngoma si tushaacha zamani huko, hatuendi tena. Nikawaimbia tukale kwamba tumetoka bara nawe nyumbani kwetu we, oh Kalunde mama. Wazee wakaniambia, "Padre, tunakuja pamoja nawe, kama ukipewa maiki na sisi tutakuwa nyuma yako." Kwa hiyo ndugu zangu wa Korogwe, hili jambo tunaliona ni jipya. Nilikuwa namwambia baba yake siku kwamba mambo makubwa yanaanza hivi kidogo kidogo. Nimesikia hapo kaka yetu Alan Kijazi amesikia habari ya wito huo wa kuwasaidia watoto ambao uchumi wao ni dhaifu. Hatusemi kwamba sisi wengine tuna uchumi mkubwa, lakini kile kidogo tulichopewa na Mungu tugawane kidogo kidogo. Amekimbia kutoka Dar es Salaam. Mimi nilifikiri ndio nimekimbia kutoka Handeni.
Kwa kasi kubwa. Sio kumbuka pale Father alikwambia amechomoka kwa kasi kubwa kweli. Lakini amechomoka asubuhi kutoka Dar es Salaam kuja kuwahi jambo hili. Jamani, ni ukarimu wa namna gani? Naomba hata yeye pia tumpigie makofi. Basi mimi nitoe wito kwamba Kristo anatualika kuwa watenda mema na tukubali mwaliko wake. Ukristo wetu umetufundisha amri kuu ya upendo. Hakuna upendo mwingine zaidi ya huo wa mtu mmoja kujitolea hata mali yake ili kusudi watu wengine wapate nafuu katika maisha, wapate nafuu ya kielimu. Kristo mwenyewe ameutoa uhai wake kwa ajili ya kutukomboa sisi, lakini na sisi tunapaswa kukomboana wenyewe kwa wenyewe tukimfuasa Kristo na misalaba yetu katika changamoto mbalimbali zinazotukabili. Moja kati ya changamoto kubwa sana ni ya elimu. Ndio maana hata baada ya kupata uhuru, Baba wa Taifa Nyerere alisema wakati ule, alisema maadui wakuu tulionao ni maradhi, alafu na nini tena? Ujinga, maana kukosa elimu, au sio? Alafu na nini? Na umaskini. Alikuwa ametupa mwaliko pia kama ule wa Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tuendelee kusaidia. Kwa ndugu zangu, mimi nimalizie kwa kusema kwamba hongereni kwa kulipokea wazo hili. Kila mmoja wetu aliyoko hapa na asiokuwa hapa, nina imani kwamba taarifa hizi bado wanazichukua, zinakwenda, zitakuwa mwaliko. Tuwe wakarimu kama Marta alivyokuwa mkarimu, kama Mariamu alivyokuwa mkarimu, na kama Lazaro alivyokuwa mkarimu, hadi Bwana wetu Yesu Kristo akaifanya familia yao kuwa familia rafiki, na zaidi sana wakapokea na makuu ya Mwenyezi Mungu. Mojawapo ni hili ninalolisikia katika masimulizi haya la kumfufua Lazaro. Basi ndugu zangu, tutimize wajibu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.